Anapotokea mtu akasema tuzo za mchongo, usikatae. Jaribu kumuuliza ni kwa nini, akuambie sababu. Inawezekana akakupa sababu za msingi ambazo anazielewa.
Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize iza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwa hiyo hayo maneno yake hayo yako huko, ni kama anabwata tu. Chochote kile apewe kizuri Makonde. Baba Levo miaka buku hawezi kukizungumzia kwa mema.
Haya, hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, sio ya Bongo Flava, sio vitu gani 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 jamani, eh?
Unadhani Diamond amekwama wapi kuto kuchukua tuzo hizi ambazo Harmonize amechukua juzi?
Diamond hajakwama.
Sasa hajabeba hizi tuzo sasa.
Kwani lazima, si ndio maana nikakwambia bahati, kwani kuna tuzo amechukua Diamond, Harmonize amechukua?
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Kwenye PTV Tanzania leo nimeona nipige mastori hapa na RAHEEM KIBEGA. Anazungumziaje mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy? Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize amenyakua ama ameshinda tuzo tatu Marekani. Bwana RAHEEM KIBEGA, ni aje mkuu?
Fresh na kwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana Harmonize amefanikiwa bwana, amenyakua tuzo tatu Marekani ambazo zinajulikana kama African Entertainment Award USA. Labda wewe umeonaje Harmonize kunyakua tuzo hizo tatu kwa mara ya kwanza kabisa, rekodi inavunjwa hiyo? Karibu.
Hiyo ni bahati kama ambavyo wanabahatika watu wengine. Ingawa kukosa pia ni sehemu ya bahati, kwa sababu bahati ni shilingi ambayo ukigeuza huku mwenge, ukigeuza huku kichwa. Na ndio maana ukikosa wanasema bahati mbaya, wanalitaja neno bahati. Na ukipata wanakuambia bahati nzuri, wanalitaja neno bahati.
Kwa hiyo waliokosa bahati mbaya tu.
Waliokosa ni bahati mbaya, lakini ni sehemu ya bahati hiyo hiyo.
Diamond alikuwepo, Burna Boy, Wizkid, Davido, lakini hawajapata hizo tuzo.
Ni bahati mbaya upande wao.
Wewe Diamond bahati mbaya imemkuta hiyo.
Ni bahati mbaya kwa sababu tukisema tuzungumzie bahati nzuri, zipo ambazo ameshazichukua Hata ikiwa za miaka ya leo, lakini zipo ambazo amezichukua.
zile za miaka ile.
Kwa hiyo tayari ni bahati yake ilikuwa mazingira hayo. Yes, kwa hiyo huyu pia, huyu ambaye amechukua hizi tatu, zipo ambazo alikuwa anakosa, haikuwa bahati yake hapo. Lakini ile bahati yake iko hapa. Na ndio maana kama una bahati yako utafika tu kwenye bahati yako, hata kama uwe umezeeka. Unajua kuona mtu anaishi miaka 100 hadi miaka 90, amenunua poli huko miaka hiyo, mpaka anafikia time ya sasa hivi mtu anapewa milioni 600 ambayo hajawahi kuikamata. Unakuta mzee kashazeeka anamiliki milioni 600. Ina maana bahati yake hiyo ilikuwepo. Baada ya kumiliki leo, kesho, kesho kutwa unasikia amekufa. Kwa maana bahati yake ipo, ndio maana ameipata alafu akafa.
Sawa, wengi wanazungumza maneno tofauti tofauti. Wengi wanasema kwamba tuzo ni za mchongo, haiwezekani mwanamuziki Harmonize abebe tuzo mbele ya Burna Boy. Labda unazungumziaje wale watu wachache ambao wanaponda tuzo hizi ambazo Harmonize amezipata Marekani?
Kuna watu wanaojua mziki, yani wanaojua vizuri, tofauti na hata huyo huyo aliochukua tuzo, tofauti na msanii. Yani mtu haimbi lakini anaujua mziki, nikiwa na maana kwamba anaelewa system ya mziki unaendeshwa vipi, promotion inafanywa vipi, kumpandisha mtu anapandishwa vipi na kushushwa mtu anashushwa vipi. Yani mtu anaelewa hayo mazingira, na ndio maana anapotokea mtu akasema tuzo za mchongo, usikatae. Jaribu kumuuliza ni kwa nini, akuambie sababu. Inawezekana akakupa sababu za msingi ambazo anazielewa.
Baba Levo alizungumza kwamba zile tuzo hazina nguvu, tuzo hazina ushawishi wowote. Baba Levo ndiye alizungumza hivyo kwamba tuzo hazina nguvu, hakuna mtu ambaye anashangilia zaidi ya yeye, Harmonize peke yake ndio anafurahia hizo tuzo.
Mi mara nyingi sipendagi sana kumzungumzia Baba Levo kwa sababu namuona kama hatuendani IQ zetu, ila na yeye ana bahati tu ya kuonekana yeye yuko sehemu fulani ambayo mimi sipo, lakini naamini KIQ afuati umoto. Siwezagi hata kumzungumzia Baba Levo kwa sababu hata ukimwangalia anachokizungumza, anamzungumzia mtu ambaye tayari ameshakuwa ni mpinzani wake kwa namna moja ama nyingine ki appearance. Yaani hakuna leo utekemuulizie eti umuulizie Baba Levo, umuulizie na Makonde ukasema kwamba watu pika pakua, yani aliye huyu aliye huyu kwa maumivu. Hapana. Au ni watu kwamba analia huyu mmoja anacheka, analia huyu mwingine anacheka. Kwa hiyo sio watu ambao wataendana mpaka mimi nianze kumzungumzia Baba Levo. Kwa watu wenye ufahamu na akili timamu, Baba Levo anapozungumza kitu mtu hawezi kukiwekea maanani kwa sababu ndani yake ana ushabiki, ana upaliliaji. Ana upaliliaji, ana ushabiki. Kwa hiyo mimi naamini Makonde hata akifanya kizuri kiasi gani kikasifiwa na wengi, hata aje asifie bosi wake Baba Levo, mimi naamini Baba Levo atapinga kwa sababu ya mazingira hayo nilokuambia. Sipendi kumzungumzia Baba Levo bado. Yaani kama itatokea siku nikazungumza na Baba Levo, tuwe face to face ili nimuulize ninachojisikia kuuliza, na naamini hata nijibu, atashindwa, atapiga kelele tu. Kwa hiyo hayo maneno yake hayo yako huko, ni kama anabwata tu. Chochote kile apewe kizuri Makonde. Baba Levo miaka buku hawezi kukizungumzia kwa mema.
Kwa hiyo Baba Levo yeye ni kupinga tu mafanikio ya Harmonize.
Anapalilia ugali wake, kuna sehemu amekaa yeye mwenyewe ndo alijiita chawa, kwa tafsiri ya chawa inafahamika. Kwa hiyo alishajiweka wazi kwamba msimshangae hata kama kwa anapita. Kwa hiyo ukimsikiliza Baba Levo inabidi umpokee vile vile kama chawa, kwamba kuna kitu anakipalilia. Unavyomsikiliza RAHEEM KIBEGA, msikilize RAHEEM KIBEGA kama mtu ambaye unataka kuelimika. Usimsikilize kama unataka kupata comedy au unataka kupata kitu fulani. Mimi nisikilize kama unataka kuelimika, kwa sababu sizungumzi kitu ambacho sina uhakika nacho ama sikifahamu.
Unadhani wasanii ama wanamuziki wengine kutoka Tanzania wanakwama wapi kupata ama kushinda tuzo kama hizi ambazo Harmonize anapata?
Movement za kiuongozi, yani zile harakati ambazo zinafanywa na uongozi unaokuongoza wewe. Ni sawasawa hapa viongozi wetu wanavyolivusha hili taifa kulipeleka kimataifa duniani, inafahamika Tanzania. Hizo ni harakati za kiuongozi. Kwa hiyo wanachofeli wao ni harakati za kiuongozi, kwa sababu Harmonize hajatoka hapa mwenyewe kwenda kusambaza nyimbo Marekani, kwenda kusambaza nyimbo Nigeria, kwenda kusambaza nyimbo Mozambiki. Hapana, yuko hapa hapa Tanzania na supply kazi hapa hapa. Ina maana uongozi wake ndo unatekeleza majukumu yake ipasavyo. Hizo ni harakati za kiuongozi, zipo ndani sana.
Wale mameneja wake wale.
Uongozi mzima, yes, tunajumlisha mameneja nani, yani uongozi mzima ambao umekaa, kwa sababu kuna watu wanakula, wanaendesha maisha, familia zinaishi, wanakamilisha kila kitu kupitia mgongo wa Harmonize. Kwa hiyo yeye pia yupo katika uongozi huo huo, kwa sababu haimbi, lakini yupo katika utaratibu. Wewe utachukua mic, huyu atachukua speaker, huyu atasafisha kiatu, huyu atafanya hiki, wako kwenye uongozi huo huo. Kwa hiyo ni system mzima, kwa sababu wakiamua kumharibia mmoja tu anamharibia Harmonize, lakini wamekubaliana kuwa kitu kimoja, wanafanya kitu kimoja. Uongozi wake ndio unamfanya huyu jamaa anaenda. Ukiwa na uongozi mbaya unakuyumbisha.
We.
Wewe uone hata wachezaji wetu wa mipira, unakuta mechi hii anacheza vizuri, mechi ijayo tofauti, mwaka huu yuko hivi, mwakani tofauti. Mtabaki kusema nyinyi tu, sasa hivi ana issue, sasa hivi ana issue. Miguu ndo ile ile, akili ndo ile ile alikuwa anaitumia mwanzo. Ila kuna vitu vinaongezeka vya kiuongozi, mnamtoa sehemu moja unampeleka sehemu nyingine. Ndio maana hata Mbwana Samatta ukimleta hapa sasa hivi anaonekana tofauti, anacheza mpira wa hesabu sasa hivi, hachezi mpira wa nguvu tunaotumia sisi.
We.
Bado yani hatujawa na elimu yetu bado iko chini. Akija hapa Mbwana Samatta utamuona tofauti, Utamuona hachezi mpira. Sio hachezi mpira, anacheza mpira sasa hivi wa shule. Mpira ni hesabu, toa hapa mpira weka hapa, peleka pale. Sio na kupiga na kubamiza. Huo ni mpira wa nguvu sasa, huo sio mpira. Shule hamna hapo. Yes.
Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye amevunja rekodi hii kwa kubeba tuzo tatu. Wengi wanasema kwamba Harmonize aache tambo. Wewe unaonaje?
Nani aliwahi kubeba hizo tuzo mwingine? Kuna msanii mwingine ambaye unafahamu amebeba hizo tuzo tofauti na Harmonize toka umeujua wewe muziki wa Bongo Flava?
Nadhani hayupo.
Sasa kwa nini aseme amevunja rekodi? Rekodi ni mfano. 20% alichukua vikombe 5. Akaja Diamond Platnumz Simba Mr. Kitolondo akachukua tuzo 7. Ndo maana ya kuvunja rekodi. Atakaye kuja kuchukua hizo tuzo alizozichukua leo yeye ndo atakuwa amevunja rekodi. Huwezi kusema hamna aliyovunja rekodi kwa kitu ambacho muda wake ni huu. Usizungumzie hicho kitu mpaka ufike muda wake ndio onekane wa kuvunja rekodi hayupo. Tafsiri ya kuvunja rekodi, umefanya wewe ukachukua nusu, nikafanya mimi kile kile ulichofanya wewe nikachukua kilo 1, maana yake nimevunja rekodi yako. Sasa Harmonize anasema kwamba hakuna aliyovunja rekodi. Wewe unaelewa nini hapo? Ndio maana nikakuuliza nani amewahi kuchukua hizo tuzo Tanzania? Unaniambia hakuna. Sasa rekodi hiyo inavunjwaje? Amechukua yeye leo, asubiri mwakani. Kama yeye amechukua 3 mwakani, akija mtu akichukua 7 ndo aseme amevunja rekodi. Mbona tunachanganya na ubongo? Unanielewa lakini? Au naongea unafiki? Naongea unafiki ama unanielewa? Huwezi kusema hakuna aliyovunja rekodi gerezani kufungua maduka 3 kwa mkupuo, alafu akaja mtu akafungua maduka 5. Amevunja rekodi yako huyo. Lakini kama bado hapo anakosea, wazungumze vitu wakati wawe na ufahamu, watumie vitu kwa ufahamu. Sizungumzi kwa ubaya.
Na angalia unachokiongea. Mungu atakupa tu kama anakupa, anakupeleka anakupa, wala ujipeleki wewe. Mungu mwenyewe anakupeleka anakupa. Kwa hiyo wakati Mungu anakupa usivimbe ukajiona wewe ndio una uwezo kuliko Mungu, mtangulize yeye kwanza. Msanii wa Tanzania nani ambaye amewahi kuzichukua hizo tuzo tatu huko Marekani akazileta?
Ni yeye peke yake.
Ndio maana nikakwambia kama ni yeye peke yake asiseme hamna alovunja rekodi, kwa sababu amechukua yeye wakati uliopo, tunasubiri wakati ujao.
Tunazungumzia kwamba Harmonize amefungua milango.
Ukisema swala la kufungua milango hilo utalizungumzia wewe. Ila mimi ninachofahamu anafanya mziki na unasikika, watu wameona, wanahitaji kumpa kikombe wamempa, anahitaji kumpa vikombe kwa mtazamo wao wamempa, yuko sahihi. Ila swala la kuvunja rekodi, anaweza akavunjiwa rekodi watu wakachukua 7, 10.
Kwamba sasa hivi kwamba Harmonize alimpindua Diamond kwa sababu Diamond na yeye alikuwa kwenye listi ya wasanii ambao walikuwa wanawania tuzo hizo. Kwa hiyo Harmonize alimpindua Diamond kwenye hizo tuzo, lakini pia Harmonize alimpindua Burna Boy kwenye hizo tuzo.
Sawa, kwa sababu ni wote wanafanya kitu kimoja, sio kuvunja rekodi. Amechukua tuzo tatu kweli, kuna watu amewafanyaje, amewazidi, amewapindua, amewaacha, amechukua zile tuzo. Ila kinachohitajika yeye apambane, zile tuzo ziendelee kuchukua heshima yake hadi miaka inayofuata, aendelee kufanya vitu vizuri, watu achukue tena, sio mwakani aje tena msanii mwingine achukue tuzo zile zile ziongezeke ziwe 4. Tafsiri yake inakujaje? Amevunja rekodi yako, au sio hivyo? Kwa hiyo kama muda kile kitu muda wake ni bado, tusikilazimishe kukipa maelezo, yani tusikihalalishe kwa kukipa maelezo.
Unadhani Diamond amekwama wapi kuto kuchukua tuzo hizi ambazo Harmonize amechukua juzi?
Diamond hajakwama.
Sasa hajabeba hizi tuzo sasa.
Kwani lazima? Si ndio maana nikakwambia bahati, kwani kuna tuzo amechukua Diamond, Harmonize amechukua? Hata kama tunatofautisha muda.
Hizi ni tuzo kubwa hizi, zimeenda kwa Harmonize peke yake.
Hakuna tuzo.
Diamond alikuwepo kwenye list ya wasanii ambao walikuwa wanawania tuzo hizo, lakini Diamond hajafurukuta mbele ya Harmonize.
Sio hajafurukuta. Tunazungumzia bahati, tunaangalia na muda nini kinafanyika.
Platinum bahati hana.
Sio bahati hana, haiwezi kukukuta mara mbili mbili mara tatu tatu.
We bahati hiyo.
Haiwezi kukukuta mara mbili mbili mara tatu tatu. Ilimkuta sehemu ya kwanza akachukua labda vikombe vingine. Sawa. Kama hivyo tunavyozungumzia za ndani alishawahi kuchukua 7. Sawa?
Za ndani, show za nje huko duniani.
Za ndani. Sawa, za ndani. Mr. Kitolondo alichukua 7. Je, huyu Harmonize si mwanamuziki wa ndani? Ashawahi kuchukua 7? Hapa.
Alishawahi kubeba tuzo 3.
7. Kwa hiyo ina maana tayari hajavunja rekodi ya ndani ya kuchukua vikombe 7. Je, Harmonize Diamond hajachukua vikombe huko nje hata kama alikuwa anachukua kimoja kimoja?
Kwa moja moja.
Haya, tukienda tukihesabu ndani hata kama yeye amechukua 3 kwa wakati mmoja, tukizihesabu tuzo za ndani za Mr. Kitolondo na za Harmonize, yupi ana vikombe vingi mle ndani? Hata kama alichukua kimoja kimoja, nani ana vikombe vingi?
Comment hapo chini.
Nani ana vikombe? Yaani zimepangwa kwenye makabati. Sawa, Diamond amezipanga, Makonde amezipanga. Tukawa tunahesabu kikombe cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, nani atakuwa na vikombe vingi ndani? Chibu atakuwa na vikombe vingi. Kilichotofautiana ni kuchukua kwa wakati mmoja kwa wingi kwa huko ambako umezungumzia ugaibuni.
Kwa hiyo Harmonize ana tuzo chache sasa, au sio?
Ana tuzo chache, ni ukweli. Ana tuzo chache. Wewe unaweza ukawa na mke mmoja mzuri kweli. Mimi nikawa na wake wawili wa kawaida tu. Wewe ukaonekana kama ndo unamiliki kitu kikubwa sana, kwa sababu wa kwangu mimi wanaonekana kwa muonekano wa kawaida.
Kwa hiyo, Kwa hiyo miongoni mwa wanamuziki kutoka Tanzania, mwanamuziki ambaye ana tuzo nyingi ni Diamond.
Lakini mimi nao wawili. Chibu ana vikombe vingi, ukweli haupingiki.
Ni vile ambavyo sio kama zile za nje za Harmonize alizobeba.
Kwani hata zile za nje tunaona zimekuambia pale Afrika nini nini nini, wanatuwekea neno Afrika. Kwa hiyo si bado za kwetu tu za Afrika. Ni kwetu za kwetu tu za Afrika. Ndio maana umeona imewekwa pale neno African Entertainment sijui award, yani ni Afrika. Kwa hiyo za kwetu ni sawa sana ambazo amechukua Diamond vile vile Afrika Afrika.
Kwa habari moto moto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia, wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.